Hello, Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu kwenye kipindi chetu cha Tulikotoka. Tulikotoka ni kipindi ambacho kinaelezea maisha yetu na historia nzima ya maisha yetu, kule tulikotoka, kule Mungu alikotutoa na hapa tulipo. Nafikiri kipindi hiki tulikianzisha, lakini baadaye tukakinyamazisha kidogo. Lakini sio kwamba tulikinyamazisha kwa sababu eti tumeishiwa ushuhuda, hapana. Ushuhuda bado unaendelea na ushuhuda unaweza ukafika mpaka mwaka mzima. Tuna ushuhuda mkubwa, tuna ushuhuda mrefu sana. Kwa hiyo sasa Mungu awabariki sana. Tunarudi tena hewani kukirudisha kipindi cha Tulikotoka hewani tena. Kwa hiyo Mungu akubariki, endelea kufuatilia hichi kipindi na Mungu wa mbinguni atakutendea mema. Habari njema ni kwamba mwisho wa mwezi huu, end month, tutakuwa na Bishop Arnold Mwanisenga ambaye ni baba yetu, ambaye atakuwa na siku tatu mfululizo za kukufundisha namna gani mwanadamu akiweka agano na Mungu anaweza kuishi kwa matumaini na kujiamini na akafanikiwa kwa ukubwa. Familia kama ya kwetu iliyokuwa imepitia misukosuko mingi, ilikuwa sio rahisi watoto wote kuitwa kwa Mungu na wakamtumikia Mungu. Ilikuwa sio rahisi sana. Lakini kwa sababu ya lile agano ambalo huyu baba aliliweka, ndio lilifanya kutucontrol hata sasa tuko wazima. Tunaendelea vizuri na tunamtumikia Mungu. Mungu awabariki sana, endelea kufuatilia. Mwisho wa mwezi huu tutakuwa na Bishop Mwanisenga. Nimeshamwambia kwamba tunakuhitaji na watu wanakuhitaji, wanahitaji kusikia kutoka kwako, wanahitaji kusikia jinsi gani uliweza kujichomoa kwenye miungu na jinsi gani uliweza kulea watoto hata watoto wote 7 wakawa ni watumishi wa Mungu. Na yeye amekubali. Ilikuwa tuwe naye wiki hii, lakini akaniambia yuko kwenye maombi ya siku 7 mfululizo. Kwa hiyo nikamwambia basi apumzike. Tukapanga appointment kwamba nitamfuata mimi kutoka Dar es Salaam, nitamfuata kule aliko na ataanza sasa kuelezea kule tulikotoka kwa ukubwa, maana sasa yeye ndio mbeba history. Kwa hiyo yeye ataongea mpaka yale ambayo sisi hatukuongea, na atakueleza jinsi ambavyo alikuwa jambazi sugu na Mungu akamtoa kwenye ujambazi. Atakueleza kwamba jinsi ambavyo alikuwa kwenye mkuu wa wachawi, yani alikuwa tunaweza kusema mwenyekiti, alikuwa anaandaliwa kusimikwa kuwa mwenyekiti wa ukoo kiuchawi, sasa kiuchawi na kiuganga. Lakini Mungu akamuita na Mungu akamwambia kwamba hautafanya kazi za uganga, bali utafanya kazi yangu wewe na uzao wako. Lakini tutaona jinsi alivyokataliwa. Lakini leo nina kitu kidogo tu ninataka kukueleza ambacho ninakikumbuka kwenye fahamu zangu, ingawa nilikuwa mdogo lakini kilinigusa sana. Karibu sana kwenye kipindi cha Tulikotoka. Mungu akubariki sana. Ilikuwa ni mwaka 1994, 1994, mwaka 1994. Sitasahau kwa sababu ni siku ambayo nikiikumbuka huwa ni siku ambayo nainama chini, nakumbuka kwamba ni tumevuka namna gani kutoka 94 mpaka sasa, tumevukaje hapa katikati, mapito, shida, mateso, laana, mikosi iliyokuwa inatupata, vita kali, kunyanyasika, kufika mahali, kuishi maisha ya tabu, maisha ya dhiki, maisha ya machozi. Kila mtu akatukataa, kila mtu akatuona kwamba si kitu, akatuona hatufai. Watu wakatutunga majina ya ajabu, wakasema sisi ni mbwa koko. Mbwa koko manake ni lile limbwa linalozurula, halina mipango yoyote, halina makao, ndio mbwa koko. Wakatuita majina ya kila namna. Lakini leo wanamuona Mungu, leo wanaziona fadhili za Mungu, leo wanaona jinsi Mungu ambavyo sasa ametukusanya na kutufanya watoto wake. Wanamuona Mungu jinsi ambavyo Mungu ametusaidia kututoa chini na kutuweka hapa tulipo sasa, tunaitwa watumishi wa Mungu. Na tunaamini pia Mungu atatufikisha mbali. Hata hapa tulipo tunahitaji kusema asante kwa Mungu kwa sababu kitendo cha kuwa hapa tulipo ni Mungu tu, ni Mungu tu. Tulikotoka ni mbali. Na ninakutia moyo na wewe ndugu yangu uliyekata tamaa ya maisha. Mungu akusaidie. Maisha ni safari ndefu. Kuna kupanda, kuna kushuka, kuna kupata, kuna kukosa.
Unapokosa mahitaji yako roho inauma sana, lakini unapokosa kufikia malengo kunakuwa na msiba katika moyo. Biblia inasema ya kwamba kilichotarajiwa kikichelewa kuja, moyo unaugua. Moyo unaugua. Kwa nini? Mwanadamu ameumbwa kwa kutarajia ahadi za Mungu, lakini wakati mwingine ahadi zinachelewa. Wakati mwingine Mungu anachelewa kutenda, wakati mwingine Mungu anachelewa kusaidia watu, lakini bado Mungu atabaki kuwa Mungu. Hata katika shida atabaki kuwa Mungu, hata katika mateso atabaki kuwa Mungu wa milele. Mwaka 1994 ni siku ambayo sitasahau, watu wa Mungu. Siku hiyo ninakumbuka baba yetu alikuwa ameenda kwenye maombi mlimani. Baba yetu alikuwa ameenda kwenye maombi mlimani kwa sababu asili ya baba yetu ni maombi. Baada ya Mungu kumtoa kwenye miungu, Mungu alipandikiza roho ya maombi ndani yake. Sasa baba yetu alikuwa ameenda mlimani kwenye maombi, akawa ameomba siku 14 bila kula wala kunywa. Siku ya 14 alishuka mlimani akaja nyumbani. Alipofika nyumbani alitukuta tuko sitting room, mama yetu na watoto wengine wote tulikuwa sitting room. Wakati huo tuko watoto watano kabla hawa wengine wapatikane, tulikuwa watoto watano. Na tulipokuwa pale sitting room, baba yetu alikuja akionyesha moyo wake umehuzunika. Sio kawaida ya baba yetu kutoka kwenye maombi akiwa amehuzunika, lakini siku hiyo alikuja amehuzunika. Sio kawaida ya baba yetu kutoka kwenye maombi akiwa analia machozi, lakini siku hiyo alirudi analia machozi. Alirudi analia machozi. Tuliona amepita akilia machozi akienda chumbani, na ghafla akamuita mama yetu. Wakakaa kama dakika kama tano, kama 10, wakakaa kama dakika 10 chumbani, lakini ghafla wote wakarudi wanalia machozi. Sasa sisi watoto tukawa tunajiuliza, huyu baba amekuja analia machozi na amemuita mama ndani na wametoka wote wanalia machozi, shida ni nini? Tukajiuliza, au kumekufa mtu au kuna tatizo? Lakini ghafla tukaona wametokea sitting room, wamekuja na wote wanalia machozi, tena yale machozi ya msiba. Unajua pale mtu amefiwa na watu wote, yani kwa lugha nyingine mtu aliyefiwa na baba, amefiwa na mama, amefiwa na shangazi, labda wote wamefia kwenye ajali. Just imagine ule msiba unamjia, ndio ule msiba ambao baba alikuwa analia. Ingawa hatukujua kitu gani kinamfanya alie, hatukujua kitu gani kinafanya aweze kutoa machozi, lakini ghafla wakatoka sebuleni. Baba ndiye alikuwa wa kwanza kuongea, akasema, wanangu, msione tunalia, lakini tuna ujumbe mzito ambao ni ujumbe umetufanya tulie machozi, kwa sababu ni ujumbe ambao ni mzito, hatujawahi kutarajia kusikia kutoka kwa Mungu. Baba akasema, nilikuwa mlimani, wakati niko mlimani siku ya 14 Mungu amenitokea na akasema nami, na amesema nami ujumbe mzito ambao hata nyinyi wanangu mtalia, na mtalia sana, mtalia sana, mtalia sana, mtalia sana. Tukasema, tukawa na hamu tusikie huo ujumbe, japo moyo unauma. Ni ujumbe wa kuwaliza watu. Kwa nini Mungu anataka kutuliza? Kwa nini Mungu anataka kutufanya tulie? Nikahofu, nikasema sasa kama maisha yetu yenyewe ni ya tabu, kama maisha yenyewe yetu ni ya shida, maisha yenyewe yetu yamebeba dhiki, hakuna atupendaye, hakuna mtu anayetuhurumia, tena Mungu anataka tuanze kulia. Ni kitu gani kinakuja ambacho tunataka tulie? Baba yetu akasema, ketini wanangu, ketini msikilize ujumbe, lakini aishua kila mtu atalia, dunia italia, familia italia, wachungaji watalia, na kanisa litalia, na kila mtu atalia. Ndugu msikilizaji, huwa sipendi kukumbuka sana siku hizo, huwa sipendi kukumbuka kabisa hiyo siku, lakini kwa sababu ya kipindi chetu cha tulikotoka, itabidi nikumbuke, itabidi niwaelezee. Lakini wacha leo niishie hapa. Niishie hapa. Nafikiri next nitakuja kukuambia ule ujumbe ambao ulifanya tulie, ulifanya kanisa lilie, ulifanya watu wote walie, Ulifanya hata leo nikikumbuka ninalia, hata leo nikikumbuka nasikia machozi. Mungu akubariki wewe unayenitazama, Mungu akutendee mema. Ninajua yako mambo yanatokea kwenye maisha yako yanakuliza machozi, lakini wacha Mungu awe msaada wako, wacha Mungu awe kimbilio lako, wacha Mungu awe tegemeo lako. Usimwache Yesu kwa sababu ya shida, usimwache Yesu kwa sababu ya mateso, usimwache Yesu kwa sababu ya dhiki nyingi. Inawezekana wanadamu wakakukataa, inawezekana wanadamu wakakutenga, wakakutupa, wakasema hauna maana, lakini mpango wa Mungu juu yako ni mkubwa. Mpango wa Mungu ni mkubwa sana. Nikikumbuka na hapa nilipo, najiuliza ningekuwa nani kama sio Mungu? Ningeitwa nani mimi niliyedharauliwa, niliyefikiriwa kwamba sitakuwa mtu katikati ya watu? Asante Mungu kwa familia ya Mwanisenga ambao tumeshikamana katika nyakati zote za taabu, katika nyakati za dhiki na machozi, tumekuwa pamoja na Mungu. Hatujawahi kumwacha Mungu, hatujawahi kuziacha fadhili za Mungu, japo tulipitia mengi, japo tulipitia dhiki na mateso, japo tulipitia machozi na machungu mengi. Mungu awabariki watu wa Mungu. Nasikia machozi nikikumbuka kule tulikotoka. Tumetoka mbali, asingekuwa Mungu tusingefika hapa tulipo. Dunia ilituona hatuna thamani, dunia ilitukataa, dunia haikutaka kutufurahia. Niliwahi kujaribu kujiua, niliwahi kutaka kunywa sumu ili nijiue, kwa sababu niligundua kwamba dunia haitupendi, watu hawatupendi, watu wanatuzomea kila tuliko, kwa sababu ya utumishi wa baba yetu, kwa sababu ya huduma ya baba yetu. Huduma ilikuwa ni ngumu, maisha ni magumu, mateso yamejaa katika familia, magonjwa, shida. Watu wakadhani hatutainuka, watu wakadhani hatutatoka chini. Nataka nikutie moyo unayenitazama, tulikotoka ni mbali, ni Mungu tu. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya huyu mtu anayenitazama. Ninajua umetutoa mbali, kama sio wewe tusingefika hapa tulipo. Tumefika hapa kwa mkono wako, wala sio kwa ujanja wetu, wala sio kwa akili zetu, wala sio kwa fahamu zetu. Wewe Mungu ulitutia moyo, ulitusaidia, ulisema nasi. Ninaomba useme na huyu mtu anayenitazama, anapitia shida nyingi, anapitia shida na mateso mengi. Inawezekana amekataliwa, inawezekana watu hawamuoni, hawaioni thamani yake, inawezekana watu hawajui kile ambacho Mungu umeweka ndani yake. Ninamuombea wakati huu, kibali chako kiwe pamoja naye, upako wako usimame pamoja naye. Mungu muinua wanyonge, wewe unawainua wanyonge kutoka chini na kuwaketisha pamoja na wakuu. Ninaomba kwa ajili ya wale ambao wako kwenye shida ambazo Bwana dunia imeshindwa kuwasaidia. Ninaomba kwa ajili ya watu ambao wako kwenye mateso lakini dunia imeshindwa kuwasaidia. Majirani wameshindwa kuwasaidia, ndugu wameshindwa kuwasaidia, kanisa limeshindwa kuwasaidia, ila wewe ndio msaada pekee utakayewasaidia. Wakumbuke watoto hawa ambao ni chokolaa, wanaishi mitaani. Wakumbuke Bwana watoto yatima, wakumbuke wajane. Kumbuka Bwana wajane wanakulilia Mungu. Kumbuka yatima wanaonitazama Mungu, kawakumbuke uwasaidie. Mungu, ninakumbuka maisha niliyoishi yalikuwa ni ya tabu na shida, lakini Bwana ulituhurumia, familia Mwanisenga ulitusaidia. Wasaidie na hawa wamama ambao wamepoteza waume zao, wasaidie wababa hawa wamepoteza wake zao, wasaidie Bwana, familia zimetawanyika, familia zimepata shida, zimetengana. Wakumbuke, rejesha ndoa zilizopotea, rejesha maisha yaliyoharibiwa na shetani ndani ya watu. Mungu, asante kwa sababu wewe ni Mungu. Umenipa hawa watu wanisikilize. Mimi ni nani? Sina kitu cha kuwapa, ila wewe unacho kitu cha kuwapa. Mungu, nisaidie maisha yangu yawe faida kwa dunia, nisaidie maisha yangu yawe faida kwa taifa lako, nisaidie maisha yangu yalete majibu kwa watu wanaokusikiliza Mungu kupitia huduma yangu. Na kuomba Baba, wasaidie watoto wako, Wasaidie kanisa lako, kumbuka kanisa la Dar es Salaam, liinue Mungu. Kumbuka huduma yangu uiinue. Kumbuka watu wanaonitazama. Wako watu wana shida pengine kuliko ambazo hata nilipitia mimi. Wako watu wana mateso pengine kuliko hata yale nipitia mimi, lakini wakumbuke, ninakulilia Mungu. Mungu wakumbuke, wakumbuke Mungu, wakumbuke. Ninakuomba Baba wa mbinguni, kumbuka maisha yao, kumbuka wamama hawa wanakulilia, hawajui watakula nini, hawajui wataishije na watoto wao, hawajui watavika nini watoto wao. Acha uwe Mungu kwao na kwa watoto wao. Sante Mungu, sante Baba. Mungu akubariki unayenitazama. Machozi yako sio bure, Mungu atakuinua. Usione ninalia, sio nalia kwa kuigiza, nalia kwa sababu moyo wangu nakumbuka nilikotoka. Nimejaa shukurani kwa Mungu, lakini pia ninawashukuru wote ambao mumeambatana na huduma yangu. Mungu awakumbuke katika ufalme wake. Amen.